Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Shukrani za kutosha zikufikia kwako kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kiburudani na hata kimichezo vile vile. Sasa habari kubwa kwenye michezo ambayo nimekusogezea hii leo ni kutoka kwao Young Africans ambao wamekwisha kuzindua jezi yao mpya kwa hivi sasa ambayo inakwenda kutumika kwenye msimu mpya wa mashindano. Na miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumzia kitu ambacho Young Africans wamekifanya kuwa wa kwanza kuzindua au kuwa klabu ya kwanza Tanzania kuzindua jezi zao mbele ya viongozi wawili wa kitaifa, kwa maana ya kuzindua jezi mbele ya Rais wa Jamhuri ya Watu wa Malawi Bwana Dr. Lazarus Chakwera, lakini vile vile mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya Ikulu ya Malawi. Hii ni historia ambayo imekuwa ni somo kwa vilabu vingine Tanzania. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wamekubali hiyo issue ni pamoja na Jemedari Said. Huyu ni mchambuzi wa soka Tanzania ambaye amewapongeza Young Africans kwa kufanya hilo na kuweka historia hiyo, lakini vile vile kwa timu ya kwanza kwa Tanzania, klabu ya kwanza kwa Tanzania msimu huu kabla msimu hujaanza kuzindua jezi zake, kwa sababu hakuna klabu yoyote ambayo imetangaza hivi sasa kwamba imekwisha kuzindua jezi zake. Zaidi na zaidi ni kwamba inawezekana mara baada ya watoto wa Jangwani Young Africans kutambulisha uzi wao, basi na vilabu vingine pia vikaanza kufuata kwa kutambua kwamba basi muda ushaisha na msimu mpya unakaribia kuanza. Young Africans wamejua kutumia fursa, walialikwa Malawi kwa ajili tu ya kushiriki mechi ya kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 59 ya uhuru wa Malawi, lakini na wao pia wakaweza kutumia fursa hiyo kutambulisha jezi za kwao mbele ya viongozi wawili wa kitaifa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litabaki kuwa kwenye kumbukumbu za wachezaji, viongozi na hata wadau wa soka nchini Tanzania na kote wanakokuwa wanaifuatilia klabu hiyo. Jemedari Said amesema kwamba jezi za Yanga zinaakisi au zinasadifu historia ambayo wameiweka kwenye msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa, kwamba wanahitaji vitu bora zaidi ili waweze kupendwa na mashabiki wao kote duniani ambao wanakuwa wanaishabikia, kwa maana kwamba kama wakitoa jezi bora basi ni rahisi kwa mtu yeyote kuweza kununua na kuivaa ikilinganishwa na kama wakitoa jezi ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mtu anaweza kawa hata anatamani kununua, lakini akiangalia kwamba jezi yenyewe imekaa kihasara hasara, basi anaahirisha kuinunua. Lakini kwa namna ambavyo wamezidesign, basi jezi zao zimetokea kukubalika sana na wadau wa soka kwa asilimia kubwa Tanzania, hasa pia mashabiki wao, kwa sababu linapokuja swala la Simba na Yanga basi hapa panakuwa kidogo na utata wa kutosha sana, ni ngumu kwa pande zote mbili kuweza kukubaliana. Lakini yote kwa yote ni kwamba wewe unazionaje jezi za Yanga binafsi? Ukiondoa maoni ya wengine, wewe binafsi unazionaje? Hebu niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Mimi nitasoma ujumbe wako na naamini pia kuna wengine watasoma ujumbe wako na watajifunza jambo kutoka kwako. Shukrani sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media. Asante.